Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo nataka nikufundishe. Tunaenda kuangalia juu ya somo la malaika na tunawezaje tutembee nao kama marafiki, ambapo wataweza kutusaidia kwenye mambo mengi. Safari ya maisha ya watu wengi hatujui, lakini Yesu Kristo ni mfalme, Roho Mtakatifu ni mfalme, na Baba wa mbinguni ni mfalme. Yeye huwa hafanyi kazi. Kwa hiyo malaika ndo huwa watenda kazi na wahudumu wa watakatifu na wahudumu wa ufalme wa mbinguni. Nikiwa na maana gani? Yesu Kristo akiwa kiongozi, Baba akiwa rais, lakini Roho Mtakatifu akiwa mbunge au akiwa baraza la mawaziri. Lazima tujue kuna watendaji, wale makatibu wakuu, wale wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, mapolisi, wanajeshi. Hao ndo Roho Mtakatifu. Hao ndo malaika. Kwa malaika wapo kwenye madaraja tofauti tofauti. Utaweza kugundua kuna malaika wa vita, malaika wa uponyaji, kuna malaika wa taarifa, kuna malaika wa baraka, kuna malaika wa... Kwa hiyo malaika wapo wa aina tofauti tofauti na kazi tofauti tofauti kwa ajili ya kutimiza kila hitaji la mtakatifu. Sasa ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23, Mungu mwenyewe anasema, nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Muhiti, Mkanaani na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Sasa lazima tujue Mungu hupenda malaika wake watusaidie. Ndio maana hata Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba watoto wadogo malaika zao au malaika wao huketi mbele za Mungu siku zote. Kwa hiyo tujifunze kwamba kila mwanadamu kwanza ana malaika mlinzi, lakini pia wapo malaika wengi wa majukumu tofauti tofauti kwenye ufalme wa Mungu. Sasa ili malaika waweze kutembea na wewe, kuzungumza na wewe, na hata ndani ya muda mfupi kutaka kuwaona, zingatia haya. Mambo haya ukiyafanya, mimi nakupa uhakika 100%, mamilioni ya watu niliyowashauri wameona matokeo, na wewe mwenyewe unaweza kuona matokeo makubwa duniani. Maana maandiko yanasema Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Njia hizi zitumie kuwaona malaika haraka. Cha kwanza, tambua uwepo wao. Unapoamka asubuhi, waambie kwamba malaika nawapenda kwa jina la Yesu. Ningependa leo mnisaidie kuniongoza, kunitanguliza, kufanya 1, 2, 3, lakini yote uyaombayo yaombe kwa jina la Yesu, kwa sababu malaika si wa kuomba, bali tunamwomba Yesu ili aagize malaika. Tunaweza tuambie malaika watusaidie, lakini kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kumwambia Mungu Yesu aagize, au unaweza kutamka uhitaji wa msaada kutoka kwao kwa jina la Yesu. Kumbuka jina la Yesu lina mamlaka ya kuamuru chochote, na hapo ndipo inapoonesha kwamba hujaenda kwa akili yako, kwa fahamu zako, bali umemtegemea Mungu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuwa nacho ni kujua maandiko ya kusimamia. Safari ya maisha ya Mkristo, ili Mungu aoneshe nguvu zake, anajibu neno lake. Maandiko anasema Mungu ulituma neno lake likawaponya wote. Soma Zaburi 107 mstari wa 20. Lakini pia maandiko yanasema kwamba Mungu anatafuta neno lake ili alitimize. Kwa hiyo tukijua hayo, maombi ya Wakristo wengi lazima tusimamie maandiko. Kwenye kitabu cha Mathayo 4:1-11 tunamwona Yesu mwenyewe akiwa mwana wa Mungu, akiwa mbarikiwa na kuwa mwenye nguvu, lakini alitumia neno la Mungu ambao ni upanga kumwangamiza shetani, na shetani akaondoka na asimrudie tena. Sasa jifunze, kuna neno kwa mfano Kutoka 23:23 linaonyesha juu ya kuagiziwa malaika, lakini pia tunaona kitabu cha Isaya 51 tunaona namna ya kuagiziwa malaika. Kwa hiyo malaika Ni viumbe ambavyo vya thamani kwanza, ambavyo vinalenga kuwasaidia wale walioitwa kwa kusudi la Mungu. Lakini kitu cha tatu, omba rehema kila wakati ili uweze kuwaona malaika kwenye maisha yako, kwa sababu malaika wanavutiwa na harufu njema, uwepo wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo wengi lazima tufikie hatua tukubali na tujue kwamba ili Mungu aseme na sisi lazima tujifunze kuachilia na kuacha mambo machafu yasiyompendeza. Lazima uwe tayari kujinyima, lazima uwe tayari kuhakikisha kwamba unaomba rehema kwa kumaanisha ili Mungu akusaidie. Lakini kitu cha nne, omba Yesu aagize malaika. Kwa hiyo muda mwingine pia lazima umwambie Yesu Kristo, naomba uagize malaika wako walinzi watakaoweza kutusaidia. Malaika wako walinzi watakaoweza kutuongoza. Hebu angalia, kusoma Kutoka 23:23, maandiko yanasema kwamba naye Mungu huagiza malaika wake watangulie mbele yake, amini mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao nitawakatilia mbali. Anaowakatilia mbali ni nani? Yesu Kristo. Anawakatilia mbali kwa sababu gani? Ina maana wamemwasi na wameikana imani. Kwa mtu yeyote anayekana imani, ina maana mbele ya Mungu yeye anaonekana ni adui mkubwa. Lakini kitu cha tano, wasihi wakusaidie kwa jina la Yesu. Wasihi wakusaidie. Unahitaji uponyaji, ni uponyaji gani? Mwambie malaika Rafael akusaidie. Unahitaji kufunguliwa kutoka kwenye kila aina ya changamoto, basi Mikael. Unahitaji taarifa yote kutoka kwenye kiti cha enzi, basi utaweza kuisikiliza kutoka kiti cha enzi. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho ukitumia na kitakusaidia. Namba 6 ni kuishi maisha matakatifu. Kumbuka malaika wote, jeshi la malaika wote ni watakatifu. Wale ambao waliasi sasa wamefungiwa, wapo gerezani, na Ibilisi mwenyewe amefungiwa. Ina maana lazima tujue kwamba matokeo ya maisha tunayohitaji yanahitaji usafi kuliko kitu chochote. Lakini kitu cha saba, watambue kwa majina na majukumu yao. Tukiuliza kwamba malaika Mikaeli, lazima ujue ni malaika wa vita. Tukiuliza je, malaika Rafaeli ni malaika wa uponyaji. Je, tukimuuliza malaika Gabriel malaika wa nini? Utajua moja kwa moja Gabriel ni taarifa za Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo wanadamu wengi hatuwezi tukapata uhusiano wa karibu na malaika kama hatupo kwenye imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani hujengeka pale unaposikia neno la Kristo. Sasa wengi tuna mfumo wa kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, lakini huku tukitamani tuishi katika uwepo wa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Sasa ili Roho Mtakatifu akusaidie ni kuamua kuanza kubadilika, kuziacha njia mbaya na kuanza kutembea katika misingi ya imani na kumwabudu Mungu. Lakini pia saba, watambue kwa majina na majukumu yao. Nimeshasema. Cha nane nimesema lazima uwe na imani. Imani ni ule msimamo na kuwa na uhakika wa kile ulichokisema kwamba kitatokea na sasa kinakuja. Lakini kitu cha nane, lazima ujifunze kuwa na imani. Imani itakusaidia nini? Imani inakuimarisha, inakujenga, inakupa ufahamu, inakupa uelewa, kwa sababu unaelewa kwa kina pointi ya msingi unayokuwa unahitaji kuidiscuss. Lakini kitu cha nane ni kuwa na imani. Tujitahidi, lazima tuwe na imani. Lakini tisa, omba kwa kunena bila ruhusa. Lazima tufikie hatua kanisa zima tuwe na uwezo wa kunena, au watu tunaosikiliza tuwe na uwezo wa kunena. Kumbuka malaika wa Bwana anafurahia manukato ya sauti ya Yesu Kristo. Kumbuka nyikani sauti ya Yesu Kristo, sauti inayong'ara na inayopendeza, na sauti ambayo ina mafanikio makubwa. Sasa lazima tufikie hatua tujue, ili uweze kupata matokeo na mafanikio makubwa ya kiroho na ya kimwili, lazima pia uweze kuomba kwa kunena kwa lugha. Kuomba kunena kwa lugha ni lugha ya malaika, ina maana unaongea ndani kwa ndani, na hapo ndipo Malaika atakusaidia na atakuhudumia. Lakini 10, ruhusu uwepo wa kuzama rohoni bila hofu. Wengi duniani tuna hofu, labda kitu fulani hakijakamilika au kitu fulani hakiko sawa. Lakini tunaporuhusu uwepo wa Mungu na Roho wa kweli kwenye maisha yetu, ina maana kila tutakachokiomba tutapata. Lakini kabla ya kupa, ina maana kuna uwepo kwenye maisha yetu, lazima tuwe ni mwangaza kwenye kile tulichojifunza ili tupate matokeo makubwa zaidi. Lazima uwe tayari kujua kwamba kwenye kazi zako za ufundishaji lazima ujue moja kwa moja kuna vita ambayo inaweza ije, ambayo inaweza ikukwamishe kuwasikiliza, kuwaona, kuwatazama malaika. Unachotakiwa ni kuanza kupractice na katika kuzama. Wengi tunaomba juu juu, wengi hatuzami ndani ya bahari. Ndio maana maisha yetu yanabaki vile vile. Kumbuka tunapooshwa tukazama baharini, ina maana utu wa kale sasa umeondoka na tumepata utu upya. Mungu akupe neema ya kutambua uwepo wa malaika, kuwajua, lakini usije ukamwomba malaika, maana malaika na yeye ni mjori kama sisi na ni muombaji kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwaheshimu kwa nafasi yao, lakini tusije tukawapa majukumu ambayo hayajawepo kwenye maisha yao. Lakini kitu cha 10, ruhusu uwepo. Kama nilivyosema katika kuomba, zama kwa lugha, nena kwa lugha, zama kabisa, isahau dunia, naanza kujiona kama mtu yupo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini 12 na mwisho, omba uwepo na omba waandalie kwa ajili ya maandalizi ya kuwashirikisha katika mipango mikakati ambayo itaweza kuleta matokeo. Sasa unapokuwa umeona haya au unapokuwa unahitaji kuona malaika, zingatia haya, utawaona hata dakika hii. Kuwa msafi zaidi na zaidi. Yesu Kristo akupe sifa, heshima na utukufu. Amen. Shalom.